Naona sasa wewe mwanamke unataka kunipanda kichwani. Hauelewi ninachokisema, sijui kiburi hicho umekipata wapi. Au ni biashara hizo unazozifanya zinakuvimbisha kichwa? Sasa utajua mbivu na mbichi ni zipi.
Tatizo lako wewe mume wangu, hutaki kuambiwa na kusikiliza ushauri wa mtu. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi? Kukwambia umwache mtoto endelee na masomo ndo kosa langu mimi hilo kwani? Bado mtoto mdogo sio kuolewa.
Mimi nimeshasema kama baba wa familia hii, na hili halina mjadala. Kama kuna mwanaume mwingine anakuvimbisha kichwa na kukudanganya, utaniambia vizuri. Wewe hapo, mbona baba yako hajakusomesha mpaka hizo elimu ya juu ambayo unataka binti yako asome? Katika maisha mi najua kitu kikubwa ni kujua kusoma na kuandika, ambapo tayari binti yako anajua. Mengine atakuja tu. Kama umeandikiwa na Mungu kufanikiwa, utafanikiwa tu. Jambo ambalo nimeshaongea na wazee wenzangu kijiweni, wakaniunga mkono. We mwanamke tu kwa kudanganywa na unamdanganya na mwanao mkwamishe mpango wangu. Kwa hilo nikwambie, umeshindwa tena mchana kweupe. Nisikie tena huo ujinga wako unauendeleza kwa mtoto, eti kataa kuolewa, muda huu uendelee na masomo, elimu ya juu. Yaani hapo ndipo utajua mimi ni nani. Naona we mwanamke hujanijua vizuri. Tena bora ungeongea kama nimempatia binti yako mchumba ambaye anatoka katika familia ambayo haieleweki, lakini eti anaolewa na kijana wa mzee wa Athumani ambaye ni tajiri na wamesoma, ana kazi nzuri, alafu eti bado umekazana. We binti, kataa kuolewa, sasa hivi bado ni muda wa kusoma. Ole wenu niwasikie tena mkiambiana hayo maneno, mtatamani hii dunia ipasuke, muingie ndani mjifiche. Kila mmoja wenu afunge mdomo wake na tulie. Mimi ndiye baba wa familia hii na nimeshasema mtoto anaolewa na kijana wa mzee Athumani. Wanawake wa siku hizi sijui wamekueje jamani, hawatii maamuzi ya waume zao, alafu kibaya wanawajengea watoto kiburi na kudharau baba zao.
Mume wangu mimi ninakutii, tena ninakutii na nitaendelea kukutii, lakini katika hili haki ya Mungu mimi siwezi kukubaliana nalo. Yaani siwezi kukubaliana nalo mume wangu, kumwozesha binti yetu akiwa bado anatakiwa kusoma. Mtoto mdogo aendelee na masomo, sitakubaliana nalo hili. Sitakubaliana nalo kabisa. Ulipaswa kuongea na binti yako na mimi kabla hata kupokea hiyo mali yako kisirisiri. Jambo ambalo umefanya mume wangu, kwa kweli mimi siwezi kukubali na sitokubaliana nalo, lakini kama kukutii ninakutii mume wangu, tena ninakupenda.